Kaa chini tuongee. Tafadhali, kaa chini.
Mimi hii shit ya kusolve nani kwa kamera, that's not what I want. Unaona?
Tungesolve aje?
Hiyo ndio kitu sitaki.
Kwingine na wewe mwenyewe ureceive simu zangu ama ureply text, unataka tungesolve aje? Wakati wewe mwenyewe umekimbia.
Unge Na umenipata aje leo?
Hmm? Sasa unaniambia mambo na kamera kamera.
Umenipata aje leo?
Ah.
Haungefikiria move from the beginning. Mpaka uuze.
Bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza.
Hadi Fuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles. Unafuliza.
Ai, na sio ni form.
Like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom.
Wow.
Don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Kwa.
Yes guys, manze. Nitasema nini? Nitasema nini? Nitasema nini mama? Eh? Sema hello guys. Salimia watu basi. Sema sasa. Okay, mambo? Uko aje? Hmm? Okay guys, manze, sijui nitasema nini lakini I'm so proud of you guys and so far so good mahali tumetoka hadi mahali tuko sasa. Sitaki kumaliza 1 minute, nataka kuongea mbio mbio. So guys, shukran sana kwa kila kitu mmekuwa mkinisupport, but today niko na something nataka mni support kiasi manze. Kuna vile yeah, history ya Abdalla mmenishika mkono, wengine waniambia achana nayo, wengine waniambia endelea, lakini it's about to go, it is about to go down. Eh? Sijui kama nimeongea vizuri lakini sawa. So guys, kuna kastaff hapa nilibahatika. Okay guys, nimekuwa nikilia kamera kila wakati nikilia, nataka mnisaidie mnishike mkono nishike kamera, na nikasema nita create hata group. Sijai create juu ya hapa kule kwa sababu sitakangi kumix vitu mingi. But anyway, fan of mine, one true fan of mine came through. Asante sana. Akaniletea an option. Akanisupport with 50,000 Kenyan shilling. But in a different way. Hakunisupport direct, akanipea shika. Alikuwa na kamera mbili, then akaamua kuniuzia moja. Hii kamera yenye aliniuzia is a bit expensive. Inatokanga around 300. Yeah. Ndio hii hapa. Inajitaje? X405.
XF.
XF, yeah, XF 405 Canon. Manze, this is my huyu yani ni kama mtoto yani kwangu. Ni mali safi kwangu. So alini support na hiyo chwani kwa juu, ikabaki tu chwani. Guys, nilikuwa na budget ya so kwa sababu nilikuwa nimeplan kuchukua 90D. So after imebaki hivyo ikakuwa tricky. So nilimpigia hiyo so plus hiyo one chwani ikabaki, plus hiyo chwani iko, so ilibaki so I guess. Ilibaki one chwani kwa sababu alinitolea so, alinitolea chwani, nikatoa so, ikabaki one chwani. So guys, mimi niko sure kuna true fans of mine mko hapo nje. Mnaweza ni support tu na hapo kwa one chwani. Hata kama ni nusu, hata kama ni ngapi, nita appreciate sana. Just support me please. M-Pesa namba yangu ni ile ile tu 0710263943. Nitaweka till number, tuongee na timu yangu tuone kama tutaweka till number, but you guys I'll appreciate a lot. Majina italeta Joshua Kimanzi and tutaweka hapo kila kitu and I'll appreciate a lot. Thank you. I've taken 3 minutes of yours bila kabla tujaanza. Ni mali safi jameni. Sijui nitaongea, sijui tutapiga tu mapicha nikiongea. Tuiweke hapo ndo muone. Hii niko sure hii sasa tuta capture and I promise to help anyone. Kama ni kijana uko hapa Nairobi, hapa Kenya, mahali popote unataka support, come tupige kazi. Tupige kazi. Kazi ichapo. Hakuna kusema hakuna kazi. Let's do job. Thank you. Keep the support on. Let's meet on the next video. One Kenya, one love. Yes. Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tusema shukran tukianza na pia tukimalizia. Enyewe imekuwa long time since nishughulike na hii story. Kuna vile nimekuwa busy sana nikishughulika na story zingine hapo zimekuwa zikini toa kihuti kihuti, yani mbio mbio. But leo nimeona ni vizuri at least nibonge cause nilisikia manzi na ignore call zao kila siku. So nikasema acha nishughulike leo nijue venye kutaenda. Niko na bibi ya Vicky kwa nyumba. I guess guys mmekuwa mkiona vitu zenye zimekuwa zikiendelea huko kwa kina Kolo. Kolo is my brother now and I thank God vile channel yake inaendelea poa huko, naona anajituma na kumekuwa na mashida zimekuwa zikitokea huko. Huyu msichana amekuwa nikilenga call zake sana but leo amefika. Acha tusikie anasemaje. Sasa mrembo, umekuwa aje?
Poa sana. Ah, nimekuwa sitasema poa. Yeah, nimekuwa na huzuni kidogo because since nitoke hapa Vicky amekuwa hatujakuwa tukionana na Vicky, like in short Vicky amekuwa missing.
Okay. Hiyo story ya missing niliona mkiongelea huko kwa Kolo. But I was like anyway, hebu nielezee vile kuli happen kila kitu.
Okay, the last time tulitoka hapa uliona hatukuwa tumesikilizana. So ni kweli tukienda hadi kwa njia tulikuwa na vita vita tu bado, so tulipart ways. Na part ways nikaamua like nilirudi kwa sister yangu. So the next day nikaamua tu like that's my marriage, wacha mi niende home. And that's when sikupata Vicky mpaka wa leo.
Okay. Vile ulitoka kwa sizi yako kwenda home, ulikuwa na key zako ama ulienda ukapata kumefungwa, like ulipata aje?
Ah, mi nakuanga na key zangu, kila mtu anakuanga na za kwake. Sasa mi nilijua kwanza ameenda maybe kazi, hata si maybe ameenda kazi atarudi tu. So nilingoja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka wiki ikaisha, haonekani.
Na connection za kazi yake huko like uliulizia huko kazini nini, marafiki zake, ulitafuta vitu kama hizo?
Hapana, mi sipendi like kupiga piga simu mahali Vicky anafanya. Sipendi.
Na utasema aje amepotea kama hujapiga simu ukaconfirm kama ako huko?
Hata hivyo nitapiga aje, mimi sina namba yao watu.
Hao si ni watu ambao wanafanya kazi na bwana yako?
Ndio wanafanya pamoja lakini yeye ndo anawajua, mi siwajui, sasa nitatoa wapi namba zao?
Okay. Na namba ya Vicky kwako ilikuwa inaingia hachukui ama amezima simu?
Kuna siku alikuwa amezima like 3 days, hizo zingine zikikuwa inaingia but hashiki simu, hashiki kabisa.
According to mimi vile ulinielezea, nilimcall. Okay, sijakataa mara kama mbili tatu, unajua sometimes pia mi huinsist. Na kulingana na vile umekuwa ukiniambia ambia mara leo mara kesho, nikasema ning'ang'ane. So nilimpigia sijui mara tatu nne na akachukua. Tukaongea, akaniambia atakuja. Sawa. But anyway. I guess the other day mlikuwa hapa swala ya yenye mlikuwa mnasumbuana sana. Shida kubwa ilikuwa ni mtoto, right?
Kwa mtoto.
So kuliendaje? Ulikuja ku accept kwamba ni vizuri mkae na Michelle pale ama bado umejiwekea ile nini yako unasema si vizuri?
Ndio nimekwambia that day hatukusikilizana.
Bado ilikuwa kwanza tu hiyo ugomvi, hatukuwa tumesikilizana, hata hatukuwa tumefika tukae tusikilizane.
Oh.
Si ndio nakwambia tulipart ways.
I'm sorry for that. But so kulingana na wewe, pale kwa Kolo ama huko kwingine, ulikuwa unaenda kufanya nini ama ni nini haswa ilifanya uende kule mpaka ulete shida sana? And I don't think kama ni ule mwanamke ukasirika tu mara moja, na ni nini haswa ilikukasirisha hivyo mpaka unavuruga, unaenda kuvuruga mtu kwake? Unajua hiyo ni vibaya. Na maybe kitu mbaya ingekuhappenia pale, ingekuwa wewe ndo umejipeleka pale, yeye angekuwa na makosa yoyote.
Najua, yote nayajua. Lakini sasa najua kitu ilinifanya niende pale because siku zote nimekuambia tulikuwanga tu na ugomvi na Vicky. But Vicky hajai take this step ya kuondoka. But since Kolo akuje hapa, that's when Vicky is going missing aje. Na siku zote tumekuwa tuki have issues kama kawaida tu. Ndio maana nilienda kwa Kolo because niliona kama something is fishy. Si kitu normal. Mbona akuje tu alafu Vicky adisappear hivyo?
Okay. Tena nikaona umerudi mkavurugana na Mama Michelle. Nisamehe kwa haya yenye nauliza, lakini haya, hebu niambie exactly nini kilikuwa kinaendelea ndio mpaka mmefika to a point mwanze kupigana na Mama Michelle.
The reason why, as for me nilitaka to know where my husband is because nilisema from the beginning, mi napenda Vicky like so so much.
Yeah, and I know that.
Hadi kwa kila kitu ilikuwa inaendelea mi nampenda. So like Mama Michelle ameenda missing, Michelle mwenyewe, Vicky, like ukijaribu kuunganisha hizi story, nilikuwa naona maybe wako pamoja because haiwezekani, inawezekanaje wote tu wanaenda missing at the same time.
Okay, mi naweza sema nimehost ama nimekuwa na Vicky hapa, nimekuwa na nani huyu mwingine, Mama Michelle hapa, sawa. Sijawahi ona sura hata moja wakiangaliana ni kama wakitoka nje wataongea pamoja. Not unless walikuwa wananiactia wamekasirikiana, then wakitoka pale nje wako pamoja, lakini hao ni watu siwezi suspect. Yaani Vicky leo apotee siwezi hata fikiria mimi ako kwa nani. Unaona? So sijui like hiyo maneno ya nini? Hiyo maneno ya ati kupotea pamoja, sijui inaingiana aje.
Unajua kitu inafanya ingiane because mtoto anahusika hapa. Na Mama Michelle asinga ako na mtoto. Maybe Victor alimfuata because umeona siku zote anataka mtoto wake.
But the last time I checked ni nani Vicky, Mama Michelle alisema ako ready kusimama na Kolo. Unajua
Hadi kama alikuwa ready kusimama na Kolo, aje mbona alienda missing, mbona ako huko kwa Kolo? Hadi siku zote nilikuwa naenda huko.
swali iko hapo kwa sababu, so do you think Victor ako na anything na Mama Michelle?
I don't know. Hiyo tu ilikuwa
According to wewe, kwa sababu you can't suspect someone uende ukamvuruge.
yeah, basi tuseme according to me. Hizo vitu zinaingiana, I think so because zinaingiana.
You think
Ai, aje.
juu ya mtoto?
Aha, juu ya mtoto.
Ah, okay. Mi nakuelewa kwanza. Na guys, before you judge anything, kuna kitu inaitwa kuunderstand feelings za mtu. Unajua kama hujapenda ukiwa serious ama hujajipata kwa line ya mapenzi, maybe mapenzi, wanasemanga mapenzi inaweza fanya ufanye vitu zenye hakuna mtu mwenye anaweza fanya. Like inaweza fanya ufanye kitu yenye haukuwahi fikiria unaweza fanya kitu kama hiyo. Kama ushaikuwa kwa mapenzi unajua kitu namaanisha. So maybe mnajudge huyu msichana ama yeyote mwenye anasema ni mbaya ama nini. Yeah, afadhali alitoa true colors. Mi huongea ukweli. That's why mi ni true. Mi huongea ukweli. Mnaweza sema labda ni mbaya wakati alisema Michelle hafai kukuja pale kwa sababu atafikiria Victor atachukua, atampenda, maybe aache kupenda huyu. Of which ni kitu inaweza happen kwa ukweli. Unaona? So guys, before you judge useme huyu msichana ni mbaya, oh sijui manze Nilipitia zile comments za pale kwa Collins and personally, by the way, nyi unitusi and me appreciate kwa sababu hata mkinitukana mimi naendelea kwa sababu sijakosea mtu yeyote. Labda mmeona kazi yangu sifanye mzuri mkaamua kunirectify nini. Mwingine anakuja hapa anasema better nani, so nasema ah sawa, but hii ni kitu naitoa kwa roho yangu. Tafadhali, tangu huyu msichana kuja hapa like amekuwa tu akisema hakuna mtu anamuunderstand. Maybe kama umeshakuwa na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mapenzi yako na baba watoto ikuwa sawa, then mtoto, tuseme mtoto wa kwanza, wa pili, mtoto wa tatu kufika, anaacha kukupenda, maybe anaanza kupenda watoto. Hizo ni vitu zina happen. So I don't think, sijui kama hiyo ndo kitu ulikuwa unahofia, Victor kuja apende sana Michelle kukuliko.
Hiyo ndio kitu nahofia na si hiyo peke yake. Unajua, like most of the times mi huogopa. Nilisema before that that child is innocent, lakini mi naogopanga because the mentality watu wanakuanga wameweka like mama wa kambo venye wanatreat watoto, mi huogopanga kulea mtoto wenyewe. Hmm? Hiyo ndio inakuanga kitu ya kwanza. Alafu kitu ya pili like mi mwenyewe hata sina mtoto surely, naanza aje? Hmm?
Okay, unajua sometimes tuseme saa hizi ukiokota mtoto kwa street, hautamlea?
Kuna different hapo.
So, yes, utamlea?
Ah, na
Utamlea kama mtoto wako ama si mtoto wako?
ya mtoto wangu.
So hakuna tofauti ya Michelle na mtoto wa street. Sijasema ati ule ni mtoto wa street. Huyu ni more than mtoto wa street. Ni mtoto wako, ni mtoto wa bwana yako, ni kama mtoto wako. Unaona? So ukimpata tu hivi unafaa kumaccept, useme kama ni unajua si ati ni kitu alikucheza ndo akaenda kupata mtoto. Si ndio? Ni kitu ili happen kabla kuona. Na unaambia ukipenda mtu mpende venye alivyo, vile alivyo, si ndio? Yeah. So according to mimi sikubaliani kabisa na wewe ukisema ati oh, kuna mentality watu watakuwekea. Wacha waseme. Hakuna siku utawahi kitu mzuri kwa kusemwa, lazima. Unaona? Sawa, wakati unasema mabaya ndo Mungu anakubariki kama unafanya kitu ya ukweli na kitu ya maana. But ukifanya vitu za ujinga ujinga, utapata baraka ya Mungu. Sawa? So, Victor ameniambia anakuja. But alikuwa amekataa sana isikuwe ni story yako. In fact, sikumwambia kama ni wewe unakuja, like anakuja kupata hapa. Because I can remember the other time uliniambia nimwambie, alikataa. Na akasema yeye ni mtu mzima na anajua vitu zenye anafanya, kwenye anafanya. Unaona? So sidhani kama nitarudi kukusaidia nikikuona umefanya fanya ujinga zako mahali na huko. Sawa? Ni vizuri kujiita kwa mkutano peke yako, useme enyewe mimi, by the way, wewe ni msichana mrembo sana na you're still young. How old are you?
I'm 23.
23. Usi feel guilty. Sawa? Ni kusema tu na nasema. If 23 years wewe bado, I guess your people wanakutegemea, si ndio? And I don't think kama mamako atafurahia kukuona ukifight of a man kwa streets, eh? Na mwanamke mwingine. Haita make sense, right?
Uko sawa?
Yeah. So tafadhali, as from now on nataka kuona different nani? Hebu nikumbushe jina kidogo ni
Upike.
jina yako.
Ah, Kristo.
Christina, yeah, Christine. A different Christine. Sawa? Sitaki kuona ule msichana wa vurugu nini. Na expect Victor kuja hapa. Najua yes, maybe uko na uchungu fulani, ile story ya ball nini na nini, but hiyo tulisema iliisha, si ndio? So now think of kujenga familia, sikiza bwana yako kama Victor anasema anataka mtoto wake. Unajua maybe kwenu na yeye 30,000 za kutafuta DNA ni kitu kidogo, lakini according to mimi hata one bob, mi nikitoa one bob hivi nasemanga natakanga nione ikifanya kitu fulani. Unaona? Yeah, so kama alitoa hiyo 30K hakuwa, sidhani kama alikuwa stupid, and alikuwa anashinda hapa kwangu kila wakati akitaka confirm huyo mtoto kani wake. Unaona? Alafu kama ni swala ya mtoto, omba Mungu. Mungu naye atakubariki na mtoto, na I'm 100% sure Mtaishi maisha mazuri. Sawa?
Ah, ni sawa kama kuna kitu ambayo inaweza leta amani in my home na to bring my Vicky back then. It's okay.
Your Victor will be back. Believe you me. Na sioni kama kuna maneno mingi yenye tunaweza sema, labda tumngojea kama ama kuna kitu kingine labda ulikuwa unasikia unaweza taka kushare na mimi.
No, acha tumngoje tu akam because yeye ndo namhitaji sana pia.
Aha. So umeget kuongea na Mama Michelle tena tangu hizo mavurugu zi happen?
Hatujaongea naye sasa tuongelee naye wapi? Hatujaiongea naye tena.
Unanga namba yake?
Ah, mimi sina namba yake.
Kolondo alimuita ile siku.
Mi sijui, pengine ni vijana wake, mi sijui.
Like mlikutana aje na Mama Michelle? What happened? How ili happen aje?
Well,
Watu wachana na hiyo maneno tu.
tuachane tu na hiyo maneno, acha tu tukae na iliyotuleta sasa hivi.
Tugange yajayo. Si ndio? Hayo ni mzuri basi. Sina budi. Ni budi ama ni budi? Sina budi.
We, sina budi.
Ni budi bwana, nishasema.
Budi.
Eh, budi.
Budi. We.
Eh.
We last time ulisema bundi. Bundi ni mnyama.
Sasa nilikuwa nasema naongelea mnyama.
Ni ndege. Oh, nilikuwa nimesahau.
Mimi niangushe mimi.
Ah, najua wewe huwezi.
So, mi sina budi sina budi ila kusema tungoje mumeo sasa akuje. Ama labda kuna kitu ingine unafikiria ama unaona unaweza niambia?
No, acha tumgoje tu akuje.
Yaani unaongea pole pole. Eh?
Because nataka tu kumuona, pengine nikimuona nitachangamka because nimemiss sana.
Mami. Aki mapenzi wewe.
Mapenzi wewe.
Hiyo ni poa lakini. Je, ni vizuri kama outside hujamisiwe nyamaza. Wacha watu wanapendana wamisiane. So, umemwandalia nini sasa leo at least asi nini? Ukimuona nini asirudi kwenye alikuwa.
Ah, mazuri tu. Kitu yote ambayo it can make him happy then. It's okay.
Unajua mi nimeishi kusema ule jamaa aha, ni kama amewasili. Wacha tuone. Sijui ama ni akina Abdalla. Unajua Abdalla anakuanga na kiherehere. Anytime. Yes, Mr. Victor. Vipi ndugu yangu? Uko fiti?